Sana Sheikh Muhammad, kwa kweli pahala popote tukiona vijana wamekuja, hili ni jambo kubwa sana, na vijana ndio rasilimali watu ambayo tunaihitaji katika kila jambo, na vijana ndio wanaotumiwa, na vijana ndio waliokuwa wameshika zimamu ya mambo na wanatajwa kwa uzuri hata katika Qur'an. Allah anasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Fitya, shabab, hao ni vijana waliomwamini Mola wao. Yaani Mwenyezi Mungu anafurahishwa na kile kitendo cha vijana kuwa na imani, kwa sababu anajua tabu zao, anajua matatizo yao, anajua changamoto zao. Lakini kijana anapoacha ujana akaingia katika dini, akaingia katika kutafuta kheri, na ndio maana Mtume akasema katika hadithi sahih, sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati yawma la dhilla illa dhilluh, kuna watu saba watapata kivuli cha Allah siku ya Kiyama, siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli. Miongoni mwa hao akasema shabun nashaa fi ibadatillah, kijana aliyekulia katika ibada ya Allah, pamoja na yale mawimbi ya dunia, lakini yumo katika ibada ya kumwabudu Allah. Lakini vijana ndio waliokuwa pamoja na Bwana Mtume, wengi walimwamini. Akina Ali ibn Abi Talib walikuwa vijana, akina Zaid ibn Thabit, akina Zaid ibn Arqam, akina Abdullah ibn Umar, akina Abdullah ibn Abbas na wengine waliokuja baada ya tabi'i, baada ya masahaba, akina Uqba ibn Nafi. Hawa wote ni vijana waliokuja wakaibeba na wana majina makubwa, Qasim ibn Muhammad na wengineo, vijana. Sasa vijana, endeleeni na hili, endeleeni kuwa karibu. Wasia wangu, jipambeni na akhlaq za Kiislamu. Wasia wangu, jipambeni na tabia za Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu tabia ndio Uislamu. Wanasema ndani ya Qur'ani aya za ibada zimeshindwa na aya za tabia kwa wingi. Aya zinazofungamana na akhlaq zimetajwa sana, na pia ukiangalia katika hadithi, hadithi nyingi zinazungumzia akhlaq. Kwa hiyo akhlaq iko juu, na ndio maana mwanachuoni mmoja anasema ad-dinu huwa al-khuluq, man faqaka fil khuluqi faqad faqaka fid din. Dini ni tabia, atakayekushinda katika tabia fahamu kwamba amekushinda katika dini huyo. Dini ni tabia, na ndio maana Allah akamsifu mtume wake sema wa innaka la ala khuluqin adhim, akhlaq. Kwa hiyo vijana, hii mitandao hii ambayo ipo hapa, sisi leo tumeimisuse, tumeitumia sivyo. Unaona inavyotumika sasa hivi. Hii ni njia nzuri ya kupeleka dawa. Hao wanaosikia kwamba wamesikia, wamempenda Sheikh Othman, wameamua kubadilika. Mimi sijakutana nao, wameniona humo, wamesikia humo. Sisi tunatakiwa tuzidishe hayo, na si huyu tu. Kuna wengi wanatufuatilia, wameathirika na dawa kwa sababu ya maneno mazuri na akhlaq zilizokuwa anatufundisha Bwana Mtume Muhammad. Kwa vijana wengi jipambeni na tabia za Bwana Mtume Muhammad. Mtume alikuwa na haya, oneni haya basi. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashadda an-nasi hayaan min al-adhra fi khidriha. Mtume haya yake ilikuwa ni zaidi ya mwari. Haya. Leo ingia katika mitandao, sikwambii nenda katika mitandao ya yale mambo yasiyokuwa na maana, hapana. Angalia tu wewe, fuatilia mitandao yetu ya Kiislamu, uangalie vijana wa Kiislamu wanavyo comment katika mambo ya dini, angalia wanavyowaambia mashekhe maneno. Mimi huwa naona mara nyingi mpaka matusi ya nguoni. Sasa kisa nini? Sababu nini? Kweli hujapata malezi. Kweli mtu akikosa tabia amekosa kila kitu, na utakuwa mbali na Mtume kama huna tabia. Mtume anasema inna min ahabbikum ilayya Wa aqrabikum minni majlisan, watakaokuwa karibu sana nami na ninaowapenda sana mimi Muhammad, ahasinakum akhlaqa, ni wale watakaokuwa na tabia nzuri. Wallahi, tabia ndiyo maisha ya Uislamu. Bila ya tabia tusijidanganye, tuna uharibu zaidi Uislamu kuliko kunufaisha na kitu chochote. Leo vijana wa Kiislamu ndo wanajulikana watukanaji hodari, si wa kike si wa kiume. Ingia huko kwenye TikTok usikie mambo na matusi namna wanavyoyaporomosha, na ukiangalia majina ndo hayo hayo ya Ummul Mu'minina Khadija, Ummul Mu'minina Aisha, Ummul Mu'minina Hafsa, Ummul Mu'minina Juwairiya, Ummul Mu'minina Maimuna, Ummul Mu'minina Zainab, wote majina yao ya Ummul Mu'minin, lakini matusi yanatoka kama mvua ya mawe inavyomiminika katika midomo yao. Mmoja aliulizwa siku hizo, ibnu man anta, wewe babako ni nani? Akasema ana ibnul adab, mimi ni mtoto wa adabu. Aliyeuliza swali akasema khairun khairan man tasabta ile, umejinasibisha na jambo zuri kweli kweli kuliko ungesema mi baba yangu fulani. La, kun ibna man shi'ta, kuwa mtoto wa baba yoyote unaitaka. Waktasib adaban, muhimu kuwa na adabu. Kun ibna man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi inna alfata man yaqulu ha ana dha laisa alfata man yaqulu kana abi. Huwa mtu anatambulikana, arrajulu bifadilatihi la bifasilatihi, arrajulu biadabihi la biathwabihi. Mtu hujulikana na kutambulikana kuwa ni mtu kwa sababu ya mazuri yake, sio jamaa yake, adabu zake, sio maguo yake, sio sura nzuri yake. Yale mambo inawezekana ikawa sura yako mbaya, nguo huna za kufanya watu wastaajabu, lakini una vazi la akhlaq. Khudhu zinatakum, chukueni vazi lenu. Na vazi letu ni nini? Taqwa. Na taqwa ni nini? Taqwa ni Mwenyezi Mungu asikukute pahala alipokukataza. Taqwa ni kufanya ambayo amekuamrisha. Taqwa ni kutomdhuru mtu. Taqwa ni kutomfanyia Muislamu mwenzako yasiyokuwa mazuri. Taqwa ni kushika kitabu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Vijana, mkijipamba katika hili hamutokosa chochote. Atakapokushinda mtu yoyote kwa mali, kwa biashara, kwa magari, kwa majumba, kwa maguo, kwa wewe mshinde kwa akhlaq na tabia nzuri. Sisemi kwamba usitafute pesa, usitafute mali, zikiwa hizi pamoja na tabia nzuri ni aula zaidi, na hapo itakuwa tena wewe umefanya mambo makubwa sana. Basi nawaasa na wapeni wasia, tabia ndizo zinazomfikisha pahala pazuri mtu, ikawa wewe ni kioo na watu wakaingia katika dini kwa kupitia wewe. Leo hebu jiulize kweli, katika maisha yako ya kila siku na tabia zako zinaweza zikamconvince mtu akaacha dini yake akakufuata wewe? Ni wangapi katika sisi ambao wameshawahi kusilimisha mtu kwa sababu tu yule mtu sema, bwana, nimeadmire kweli kweli namna unavyoishi, adabu zako na tabia zako, watoto wako namna wanavyoishi, unatoka unaenda unarudi, mimi jirani yako unavyoishi na mimi, kwani wewe ni nani? Mimi ni Muislamu. Sio kule Ulaya alikuwepo jirani na anakaa na jirani yake asiyokuwa Muislamu. Wakati anakuja kila siku yule jirani analetewa magazeti, analetewa magazeti, analetewa magazeti. Alikuwa mraibu wa magazeti. Unajua magazeti ukiwa mraibu hukosi. Basi siku moja akasafiri yule jirani, yule Muislamu akabaki yuko pale mlango kwa mlango. Sasa watu wa magazeti wao wanakuja tu na magazeti yao. Sasa kile akija yeye anayachukua na ayaweka pazuri, anayachukua anaweka pazuri, mpaka aliporudi yule jirani yake akamkusanyia magazeti yake akampelekea. Akamwambia, kwa nini? Anasema yeye ilikuwa watu wanakuja kuleta magazeti yako, nikaona pengine kulikuwa kuna mambo muhimu unafuatilia, nikaona nikuhifadhie ili yasije yakapeperuka yakapotea, ukaja ukayakosa yale mambo yako muhimu. Haya hapa magazeti yako.
Kwa nini unafanya hivi? Nisema Mtume wetu ametuambia tukae vizuri na majirani yetu, na mimi nimeona hili ni moja katika mazuri. Yule bwana akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa sababu ya magazeti tu, kuona ule ubinadamu aliofanyiwa. Sasa wewe unaishi na majirani wangapi? Wangapi wameathirika na ujirani wako wewe? Wangapi? Au wengi wamehama mtaa kwa sababu yako? Watu wanahama kwa sababu ya mtaa uko wewe. Mungu ataniondoa lini mtaa huu? Subhanallah, kwa sababu yako. Mtume aliambiwa mwanamke fulani alikuwa anasali sana, anafunga sana. Mtume akasema hana kheri, ataingia motoni. Kwa nini alisema hana kheri ataingia motoni? Kwa sababu kaambiwa pamoja na sala anazosali na kufunga anapofunga, kana tudhi jiranaha, alikuwa anawaudhi majirani zake. Sala anafunga lakini anawaudhi majirani, atatupwa motoni. Tukae vizuri na majirani zetu, tuwa convince vitendo vyetu, hasa shabab. Maana unajua vijana, wazee ndio waweza, mimi tena niendako ni karibu kuliko nikutoka. Wazee wengi wanasema hivi, na wengi huwa wanasema na kweli, mtu ana miaka 60 50, na Mtume anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wangu miaka 60 na 70. Sasa akikwambia mimi nina 60, kabakia mitatu tu. Wazee si kwamba nawatisha, hadithi ya Mtume inavyosema, nimebakisha mitatu. Ukipitiliza hapo, unajua hiyo bonus umepewa. Qalilun man yatajawazu dhalik, yeyote aliyefika miaka 40 au 50 ajue anakokwenda ni karibu kuliko alikotoka. Sijui kama itafika tena 40 kama hiyo au 50 kama hiyo, michache. Sasa wengi hawa vijana ndio mimi nipo bado, muda ameondoka na miaka 87, mimi naonekana nitafika mpaka 90. Unaweza ukaambiwa wakati wowote qalu inna lillahi wa inna ilaihi, lakini wanatamaa. Faya man gharrahu tulul amal almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal. Ya man bidunyahu ishtaghal, ewe ulioshughulishwa na dunia yake. Wa gharrahu tulul amal, ukaadaika na hope ya muda mrefu. Almautu yati baghtatan. Sheikh Zubair tulikuwa naye tunamkumbuka sana, kila safari ya hija lazima tumkumbuke. Alikuwa mtu mwenye hekima, naye anapokuja yale mambo, you don't know what you have until you lose it. Wengi walitambua mchango wake baada ya kuondoka, na wengi wenu na nyinyi hapo baada ya mimi kufa ndio msema mashaallah Sheikh Othman alikuwa hivi hivi. Semeni sasa hivi nikifa nitakuwa hakuna tena maana hii kusema maneno haya. Mwenyezi Mungu atujalie vijana wawe vijana salihin, umana, awliya, asfiya, anqiya, atqiya. Inshallah Mwenyezi Mungu aturuzuku hija mwaka huu na ziara baitihi alharam wa masjidi nabiyihi alsharif. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Bila shaka nimekidhi kiwango kidogo cha hamu ya wale walikuwa wanatamani nini. Yupo mmoja hapa, babu mjomba yuko wapi? Mjomba simama. Huyu mzee miaka hiyo alioitaja Sheikh, hakuna mwaka ambao aniulizi Kichangani unakuja, Kichangani utakuja. Huyu mjomba mpaka watu wa kwao wanamuuliza, wewe huyu Othman Maalim amekupa nini, mbona unampenda hivi? Wakamwambia maneno mabaya mengine si mabaya, lakini ungekuwa mwanamke wewe ungeolewa na Othman. Si walikwambia mjomba? Yaani hii ni kuonyesha namna gani mapenzi yake. Na mimi najua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika ibada kubwa ni kuingiza furaha katika nyoyo za ndugu zako Waislamu. Mimi nimefurahi sana kwa ujio wenu, nimealika kwa muda mfupi, lakini mmekuja watu wengi. Huu msikiti ni mkubwa, wakiwa watu kama hivi maana yake wamejaa msikiti. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kuacha shughuli zenu na kuja kusikiliza ambacho tunataka kuwaambia, na inshallah mtarudi majumbani mwenu kwa salama na amani. Kuna mtu yoyote ana swali katika mhadhara wetu wa leo? Maswali matatu tuchukue.
Maswali ni hapa moja, hapa moja, hapa moja. Baada ya hapo Ngoja niseme jambo mashekhe, huyu bwana amelala, ameondoka hadhara ile saa 8 usiku jana, saa 8 usiku, na muda ule amekuja hapa, maana yake amelala lisaa hili ni moja tu, na anatakiwa kuondoka leo leo. Mkubaliana na hichi tunachosema, mimi ndo nasimamia upande hapa sasa. Swali moja hapa, kama hamna mridhike tuje hapa, kama hamna mridhike tuje hapa. Nimeeleweka vizuri? Narudi kukulia. Lipo swali? Yuko shekhe pale, Shekhe Beka, Shekhe Bakari, sogea mbele, huko mbali sana. Haya, twende. Ufafanuzi wa bei za hija.
Tayib, swali la pili.
Haya, swali la pili, huyu hapa Shekhe, simama wa hapa hapa ndo ameshamalizika. Lete swali.
Alaikum salam. Sogea mbele.
Ikiwa nje na mada tulizungumza awali.
Usilete maswali nje ya mada.
Tulisema nje, ndani ya mada mapema kabisa tulisema hivi.
Swali la tatu tuulize.
Shekhe pale mwenye kanzu, tunamalizia hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Tumefurahi sana na tumefarijika kwa darasa lako. Kiume mimi naitwa Hassan Mohamed Ibrahim Musa, na kidogo moyo wangu umetikisika pale umenitajia hapo mzee wangu almarhum Zuberi Yahya wa Musa, mimi ni mwanaye.
Allah Allah Allah.
La pili ambayo niliomba nirudi kwako Shekhe, nilikuwa nataka kujua katika hii taasisi yako ya Raudha ambayo umeianzisha, kuna utaratibu kule Maka ambapo hao watu wa taasisi wakati wa kipindi kile cha hija, kuna baadhi ya taasisi zingine huwa wanachukua hoteli mbali na maeneo ya ibada. Sasa vipi upande wenu nyinyi ya Raudha katika hili mmejipanga vipi katika hiyo hali?
Asante, barakallahu fik.
Asante sana, umefahamika.
Nimefahamu, nimefurahi kumkuta mtoto wa sahibi yangu, rafiki yangu Sheikh Zubair. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Allahumma abdil lahu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi. Bei zetu kwa hija ni dola 6,300 kwa mwaka huu inshallah, dola 6,300. Umra zinakuwa zinatarawah katika season. Kuna season zinapanda bei, kama Disemba nadhani itapanda kidogo 1,700 mpaka 2,000 kutokana na wao Disemba wanapandisha bei ndege. Na siku nyingine ambazo hakuna high season dola 1,400, dola 1,500 kwa umra inshallah. Misikiti ya Maka na Madina, nyumba zetu, na hilo ndio moja katika mambo yaliyonisukuma nianzishe taasisi. Itakuwa karibu sana na msikiti wa Maka na Madina, yani kiasi cha kutoka kwenye hotel tutajaribu, kwa sababu tunataka wakati huu tukienda umra tuchukue kabisa mipango ya hotel, iwe ni hapo hapo unatembea dakika 3 au dakika 5, isizidi hapo, maanake watu wanaenda kufanya ibada. Na uzuri wenyewe pale Maka tumeambiwa kwamba alhasanatu bimiati alf, wema mmoja kwa 100,000. Wewe kule unakwenda kufanya ibada, uwe itikafu msikitini na mambo. Kwa kitu kikubwa tunacho target ni kuwa karibu sana na Masjidul Haram na Masjidun Nabawi. Hiyo ni moja katika malengo yetu makubwa, na inshallah itakuwa hivyo. Jambo lingine, masarifu na mambo ya chakula na mambo mengineyo ambayo yanamhusu haji yote, inshallah tunataka yawe mepesi na kusiwe na adhabu katika safari juu ya adhabu ambayo ni safaru qita'atun min al-adhab. Nadhani tumemaliza, naomba mtosheke kwa hichi kidogo. Inshallah Sheikh atapanga ziara nyingine tena, tutakuja kwa ajili ya da'wa mpaka mikoani tutafika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.